Baba Askofu Mkuu Mstaafu wa Jimbo Kuu la Arusha, Askofu Josephat Louis Lebulu, wapendwa sana waimarishwa wetu watarajiwa, na ninyi taifa la Mungu wana parokia Segerea pamoja na wageni wetu, tumsifu Yesu Kristo. Hakika kwetu ni siku ya furaha kubwa tunapomshukuru Mungu kwa kuadhimisha somo wa parokia yetu Roho Mtakatifu. Na sambamba na hilo basi, tunao watoto wetu, vijana wetu 129 ambao leo wataimarishwa. Basi tunamshukuru Mungu kwa hayo mema mengi ambayo anatutendea. Na basi kwa heshima kabisa ni kuombe sana Baba Askofu utuadhimishie misa hii takatifu, lakini pia uwapatie watoto wetu sakramenti hiyo ya kipaimara. Karibu sana baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa katika Kristo, niruhusuni basi katika nafsi zenu niwatakie heri na baraka nyingi mno kwa sherehe ya Pentekoste, sikukuu ya parokia yenu. Ninamwomba Mwenyezi Mungu awabariki na vile vile kwa azma yenu ya kuwaimarisha vijana wenu. Basi ninyi nanyi wazazi na walezi pamoja na familia ya Mungu nzima ya parokia hii ya Roho Mtakatifu hapa Segerea, mpate hizo baraka za Mwenyezi. Yeye mwenyewe anayejua mahitaji yetu, anayewajua kuliko mnavyojijua nyinyi wenyewe, yeye mwenyewe awakirimie kila lililo jema. Roho Mtakatifu ni upendo. Ni upendo wake Mungu ambao unadumu milele yote, na ndio upendo kama tuambiavyo Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Roma sura ya 5 aya ya 5, upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu na huyu Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Katika hilo basi, sisi wenyewe tukijua tu wadhaifu, tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Ee Mungu, wewe unalitakasa kanisa lako lote lililo kati ya makabila na mataifa yote kwa fumbo la sikukuu ya leo. Eneza mapaji ya Roho Mtakatifu popote duniani, na zile karama ulizozitoa tangu mwanzo wa kuhubiriwa Injili hata sasa uzieneze kwa juhudi ya waamini wako. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangazwa wote, wakastaajabu, wakiambiana, Tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Waipeleka roho yako, ee Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako.
Mtu kusema Yesu ni Bwana, isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Neno la Bwana.
Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Niwatakieni awali ya yote heri na baraka kwa sherehe ya Pentekoste, sikukuu na sherehe ya parokia yenu. Kwa hivi nawatakieni kila laheri na baraka zake Mwenyezi Mungu. Pili, tuwakaribishe vijana wenu, watoto wenu na watoto wetu ambao kwa siku ya leo wanapenda sana tena sana tu washirikishwe mapaji ya Roho Mtakatifu kwa namna ya pekee. Tunawakaribisha, karibuni sana vijana mlioandaliwa. Ndugu zangu wapendwa, tunaitwa Wakristo. Na ndivyo sisi ni Wakristo. Kristo maana yake nini? Kristo wa Kristo ni Kristo mwingine. Kila mmoja wenu, mimi na ninyi, tu Kristo wengine kwa ubatizo wetu. Tulipobatizwa tu hivi kama mtoto mchanga au kama mtu mzima, moja kwa moja Roho Mtakatifu ameshuka ndani yetu, na hapo hapo tumekuwa wa Kristo au Kristo mwingine. Mara nyingi tunaongea juu ya Ukristo, Mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Lakini je, tunafika mahali ambapo tunatazama siku ile tulipobatizwa? Maana yake ndio kuzaliwa upya, ndio kuzaliwa mara ya pili. Siku ya ubatizo ni siku ya kukumbuka. Kila mmoja wetu siku ile, licha ya kupewa fadhila zile tatu za kimungu, imani, matumaini na mapendo, ndani yake Roho Mtakatifu ameingia na yuko na anakaa nasi. Ukumbuke ndugu yangu, wala si lazima uende mahali pengine, na naomba unisikilize tu. Kitabu kitakuja baadaye, kamera zitakuja baadaye. Msikilize Roho wa Mungu anayeongea nawe kwa siku kuu yako hii ya leo, siku ile ya ubatizo. Sio tu kwamba ulipata imani ya Kikristo, ukapata matumaini ya Kikristo, ukapata na mapendo ya Kikristo, siku ile umefanywa kuwa maskani ya Mungu, nyumba ya Roho Mtakatifu. Sisi sote, kila mmoja wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Mtakatifu Paulo anatufundisha yeye mwenyewe, na nakuomba unisikie, na ukitaka ufungue, lakini sio sasa, ufungue Biblia yako utakapofika nyumbani. Barua ya Mtume Paulo kwa Waroma sura ile ya 5 aya ya 5. Paulo anasema upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu na huyu Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ndugu yangu, wewe hapo ulipo, naam, hapo ulipoketi, na mimi hapa niliposimama, ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Kumbe mimi ni hekalu, kumbe mimi ni maskani ya Roho Mtakatifu. Ina maana nafsi yangu na nafsi yako wewe mwenyewe, nafsi ya mke wako na nafsi ya mtoto wako na nafsi yake padri paroko wenu, nafsi ya mashemasi wetu, watawa wetu, kila mmoja katika parokia hii, wote tu maskani, tu nyumba ya Roho Mtakatifu. Na hapa parokia yetu ikawekwa chini ya usimamizi huu wa Roho Mtakatifu. Na hii ilifanyika mwaka ule ambapo tulikuwa karibu tunafanya jubilei ya miaka 2000 ya Ukristo, miaka 2000 ya kuwa Kristo mwingine. Naam, hata mkajenga kanisa hili, nyumba hii, na parokia yenu ikaanza, mkawa mna jumuiya ndogo ndogo huko na huko, mkalijenga kanisa lenu likatabarukiwa kwa heshima ya Roho Mtakatifu. Maana yake maskani yake Roho Mtakatifu hapa kwenu, sio kwenye jengo, bali katika nafsi zenu na katika familia zenu, katika jumuiya zenu, ndani ya watoto wenu, katika shule zenu, katika mipango mingine yote ambayo mnayo ya parokia hii. Leo mnaketi hapa mkileta vijana wenu hawa, si kwamba wampokee Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, wameshampokea. Mnawaleta mkiwahusia na kuwaambia tunataka muimarike katika kujua nafasi na utendaji wake Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Na hawa sijui wanafahamu zawadi walio nayo, Unajua wengine wanawaambieni huko nje, aha, nyinyi kanisa Katoliki hamna Roho Mtakatifu. Mwambie pole sana. Pole kabisa, maana Ukristo kuwa Kristo mwingine, tayari sisi tumekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa tunafanya nini na vijana hawa kwa siku ya leo? Kama wameshampokea Roho Mtakatifu siku ile ya ubatizo, tunafuata nini? Jana niliwauliza na wakanijibu tena vizuri ajabu. Kwa hivyo siwaulizi maswali. Mimi nina shida na wazazi na walezi. Mnafahamu kwa nini mmewaleta? Kwa nini hawa wameshampokea Roho Mtakatifu? Mnakuja leo kusema wapokee Roho Mtakatifu, au mna kingine mnachokitaka kwa watoto wenu? Na nyinyi walezi mnasimamia nini? Nyinyi wasimamizi. Hakika ndugu yangu, Roho Mtakatifu ameshuka, lakini mnachotaka ni kama vile mtu katia sukari vijiko 10 kwenye kikombe na hajakoroga, anajaribu kunywa, hamna utamu wowote. Anaongeza vingine 10 vinakuwa 20, anakunywa, hamna. Lakini hebu achukue kijiko akoroge, akoroge, alafu aweze kuonja. Na kwa hivyo kilichotuleta hapa kwa ajili ya sakramenti hii, licha adhimisho la sherehe ya parokia yetu, tunataka kumgusa, kumwomba Roho Mtakatifu atupe uwezesho wake. Yeye yuko ndani yetu, lakini kwa sababu anatupa heshima isiyoelezeka. Unajua ndicho kitu ambacho Mungu ametupatia. Hataki kukufanyia fujo. Anataka uamue wewe mwenyewe kwamba unapokea anachokupa au hupokei. Kwa leo na kwa watoto wetu tunamwambia Roho Mtakatifu, sisi wenyewe tunamkubali huyu Roho, uwepo wake na utendaji wake ndani yetu. Tunaomba na vijana wetu nao waweze kupata huo uwezesho, uwaguse katika mioyo yao. Na inakuwa hivi, na anaendelea kukamilisha neno hili analolisema Mwenyezi Mungu kwenu. Inakuwa hivi. Inakuwaje? Akamilishe vipi? Atuguse vipi? Uwepo wake uko tayari kwetu sisi wenyewe wazazi, na sisi mapadri, na sisi makatekista, na sisi watawa, waamini wote. Kila kitu kiko tayari ndani yetu. Sasa tunamuomba uwezesho wake, na uwezesho wake unapita kwa namna hii, na kwa leo nitagusa moja tu. Kwanza, anaimarisha tabia zetu. Yaani huyu Roho wa Mungu aliye ndani yetu anaporuhusiwa kufanya kazi, anaimarisha tabia zetu, yaani fadhila. Kwa mfano, tabia yetu ya imani, tabia ya matumaini, tabia ya mapendo, kwa fadhila za kimungu. Na kwa fadhila za kibinadamu anatuimarisha katika maisha ya kuwa na busara, unaona? Halafu ya pili, kuna mambo tunachukia na mengine tunapenda. Huyu Roho Mtakatifu anatutayarisha tupende yale Kristo anayopenda na tuchukie yale anayoyachukia, ndio kuwa Kristo mwingine. Halafu huyu Roho Mtakatifu anakuja kwa namna gani tena, ndugu yangu? Kauli zetu, namna yetu ya kusema.
Mara nyingine ni ya ajabu, mara mbuzi, mara kondoo, we sijui pumbavu, sijui nini. Yesu hana misemo ya aina hiyo. Namna yake ya kusema ni safi, ni nzuri, ni ya upendo, ni ya kutia moyo, si ya kukatisha tamaa. Tunataka namna yetu ya kusema ifanane na yake Kristo, na ni Roho Mtakatifu peke yake anayefanya hilo. Wakaribisheni watoto wenu nyumbani, lakini sherehe hii isiwe yao, iwe ya familia, iwe ya jumuiya, iwe ya parokia, kwamba nyote mnafurahia kuitwa kuwa Kristo wengine. Fikra zenu zitengenezwe na huyu Roho Mtakatifu, zifanane na zake Yesu. Hisia zenu zitengenezwe na Roho Mtakatifu, namna yenu ya kupenda na kuchukia ifanane na ya Yesu. Kauli zenu na misimamo yenu ifanane na ya Yesu. Halafu mwisho matendo na maisha yenu ifanane yote na ya Yesu, na hapo mtasema kweli sisi ni Kristo wengine. E Baba, wewe mwenyewe unajua watoto wako. Nyosha mkono wako wa baraka juu yao, wabariki na utubariki na sisi tuweze kila siku ya maisha yetu kutekeleza kile ambacho unataka tukifanye kwa heshima yako na kwa utukufu wako na kwa manufaa ya ndugu zetu. Amina.
Baba Askofu Mkuu, tunakuja mbele yako pamoja na wanafunzi ambao leo wanaombwa kuimarishwa. Sisi sote wazazi, wasimamizi, walezi na waumini wa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea tumewasaidia na kuwaonyesha njia ya kumfuata Kristo. Sasa wako tayari kuimarishwa na kumpokea Roho Mtakatifu ili wapate kuwa Wakristo zaidi katika jumuiya, katika kanda, katika parokia na katika kanisa la Bwana popote watakapokuwa. Wapendwa, simameni, waimarishwa watarajiwa.
Vijana waimarishwa, msalimieni paroko, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haya, nyuma, geuka mara moja chapu hivi ukiwa umesimama hapo. Msalimu baba na mama na mlezi, waambieni tumsifu Yesu Kristo baba na mama. Safi, mbele, geuka askari wa Yesu kwangu, nisalimieni na mimi babu yenu. Milele amina. Sasa nimepokea mwaliko kutoka kwa baba paroko wenu, kwa niaba pia bila shaka ya wenzake waliowalelea, makatekista, mapadri, halmashauri ya parokia hii, na nyinyi wazazi muwe mashahidi wanachokisema. Na wauliza, je, mko tayari kumtangaza Kristo kwa maneno na matendo yenu popote mlipo? Je, mko tayari kutumia vipaji vya Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wengine? Je, mko tayari leo hii kuimarishwa na kupokea mapaji ya Roho Mtakatifu? Safi sana, safi. Kama ni hivyo, niwaulize na Wakristo tusimame, maana ndio kuungama imani. Vijana hawa wanaungama imani kwa majibu wanayoyatoa, na sisi ndio kuungama imani yetu kama familia ya Mungu ya hapa Segerea. Na wauliza, mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote?
Je, mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Je, mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu na amekaa kuume kwa Baba? Je, mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ile ya Pentekoste? Je, mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele? Ehe, basi hiyo ndiyo imani yetu, imani ya Kanisa Katoliki moja takatifu na la mitume. Hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tuitikie wote amina.
Amina.
Waimarishwa, hebu pigeni magoti. Wakristo na wazazi mpo, hawa ndio mmewaleta. Baba paroko hapa na mashemasi, mimi niko tayari, nimekubali kuwapokea na kuwapatia sakramenti ya kipaimara. Ninaomba huko mliko mgeuke, mwangalie vimalaika vyenu hivi. Geuka hivi kabisa, mwaangalieni, waangalieni. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awaimarishe, awashushie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, na kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Sasa ndiyo sala. Vijana, inamisheni vichwa vyenu kabisa, na wazazi, kama mlivyotoa baraka yenu pale nje, sasa tunaiunganisha kwa sala hii ya kuwaombea tunapoweka mikono yetu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwapake Roho, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Wazazi, mnaweza kukaa katika mkao wenu wa kawaida. Vijana wetu watasimama na kadiri walivyopangwa watasogea. Nitawapaka Krisma takatifu.
Ndugu zangu, tusimame sasa tupeleke maombi yetu kwake Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo hutoka kwa Roho wake Mtakatifu.
Mtakatifu ndani ya Kanisa Katoliki. Tunamwomba azidi kuwaongoza viongozi wetu wa kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri na mashemasi, ili wazidi kutuongoza vyema kiroho. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea viongozi wa serikali ili waendelee kutuongoza katika haki na amani. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea wale wenye changamoto mbalimbali za maisha na kiafya waweze kuonja upendo wa Roho Mtakatifu, wajaliwe amani, furaha ndani ya mioyo yao. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Roho Mtakatifu ni Roho wa upendo, atuondolee mioyoni mwetu chuki, fitina, hila na udanganyifu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Roho Mtakatifu ni roho wa upole. Tunamuomba atuongoze kwenye ukweli katika kupatana na wenzetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Roho Mtakatifu anasali ndani yetu. Tunaomba neema ya kusikiliza sauti yake inayotusukuma kutenda mema na kuifuata. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Roho Mtakatifu dhamiri yetu, tunamuomba atuongoze kufuata maongozi yake ili tusipotee katika njia ya kufika kwake. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea marehemu wote walioko toharani wapate rehema kwa Mungu wafike kwake mbinguni. E Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyu Roho. Usikilize kwa wema sala zetu, utujalie kile ulichotenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa kienee sasa pia mioyoni mwa waamini wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba Roho Mtakatifu utufumbulie zaidi siri ya sadaka hii kama alivyotuahidia mwanao. Atujulishe pia ukweli wote kwa rehema yake. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe umetimiza fumbo la Pasaka kwa kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao, kwa sababu ni ndugu zake mwanao wa pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyu Roho Mtakatifu aliwafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Hata na majeshi yote ya mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako wakisifu bila mwisho. Mtakatifu Bwana Mungu, Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua na hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Imani. Kristo alifufuka. Kristo. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, Anthony wa Padua, Mama Teresa wa Kalkuta, Teresia wa Mtoto Yesu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, Huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, na Baba Askofu mstaafu Josephat Louis Lebulu ambaye tunaye hapa katika adhimisho hili, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako
ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, Unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Ni mwako. Mpeane amani.
Amani kwako. Wa Mungu oye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uzima wa milele. Sisi tunapokea Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kupokea mwili na damu yako sio kwetu hukumu na adhabu, bali kwa huruma yako utufae sisi kwa kutulinda akili na kutupatia dawa ya kutuponya.
Mimi huwa nawapa
Itakuwa vigumu. Naona inakuwa vigumu.
Hapana, itakuwa vigumu Kwao sio haitakuwa
Kwao. Wewe waelewa.
Hapana, itakuwa suspicious kwao.
No, no, no. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Mwili wa Kristo.
Tuombe. Ee Mungu, umelijalia kanisa lako mapaji yako ya mbinguni. Uilinde neema hiyo uliyotujalia, ili mapaji ya Roho Mtakatifu tuliyoyapokea yasitawi daima, nacho chakula cha Roho kituongezee ukombozi wa milele. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wapendwa, mniruhusu kwa niaba yenu nami kipekee nimshukuru sana Baba Askofu Mkuu Mstaafu wa Jimbo Kuu la Arusha, Mhashamu Josephat Louis Lebulu, kwanza kwa kukubali kuja kwetu Segerea katika wiki ya neema, ile wiki ya pili ambapo wana karismatiki walishirikiana pamoja katika ngazi ya parokia na jimbo baada ya kupata idhini ya ofisi ya paroko, kwa maana ya kumwalika Baba Askofu afike kwetu kwa wiki nzima, na akakubali. Amefika katika uzee wake, angeamua tu kubaki Arusha na kupumzika, lakini basi akaona Niende tena kwa mara nyingine Segerea nikawalishe neno la Mungu, na ndivyo alivyofanya. Tunamshukuru sana kwa hilo Baba Askofu, asante sana. Na ndiyo baada ya wiki hiyo nzima ya matayarisho hayo ya Pentekoste na novena na neno la Mungu, tunafika leo katika adhimisho hili la Pentekoste, ambako pia tunamshukuru kwa kukubali kutoa sakramenti hii ya kipaimara kwa watoto wetu hawa 129. Nilianza kwanza kwa kumuuliza yeye mwenyewe nilipokutana naye kule jimboni Same wakati wa maadhimisho ya Jubilei, nikamwomba Baba Askofu, utakapokuja kwenye wiki ya neema, naomba uwape vijana wetu kipaimara. Na moja kwa moja akanambia hakuna shida baba paroko, mradi baba askofu apewe taarifa. Kwa hiyo pia unaona utayari wake wa kuwaimarisha vijana wetu. Kwa baba tunakushukuru pia katika hilo. Basi baba askofu, kama una neno, karibu kwa neno na kisha utupatie baraka kwa adhimisho la misa hii takatifu. Karibu sana baba.
Asante sana Baba Paroko, singependa niwachoshe, lakini kwa kweli neno ninalo la shukrani. Kwa hivyo lazima hilo niliseme, kwa hii si wachoshi. La kwanza kabisa, ndugu zangu wapendwa, naunga mkono shukrani zote zilizotolewa na kila mmoja aliyeongea pamoja na Baba Paroko kwa sasa. Nikisema naunga mkono ni katika nafsi yangu yote na katika kweli kweli ya ndani kabisa kwenye nafsi yangu. Asanteni nyinyi nyote. Mimi nawatakieni kila la heri na baraka yake Mwenyezi Mungu. Msije mkasema huyu jamaa amesahau hata zawadi tuliyompa. Asanteni sana kwa zawadi zenu. Sikusahau, nimeliweka mwishoni pale. Sina la zaidi. Mimi zaidi napenda kama tutashika neno la Mungu tukaishi, hiyo ndio zawadi yangu kubwa ninayoona inanifaa. Lakini chochote mlichonipa kitatumika kuendeleza neno la Mungu kama nilivyofanya hapa Segerea. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Iko nina msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu Baba, Mungu Baba wa mianga, aliyependa kuangaza akili za wanafunzi kwa kuwamiminia Roho Mtakatifu mfariji, awajalieni kufurahia baraka yake na kujaa daima mapaji ya huyo Roho. Moto ule wa ajabu ulioonekana juu ya wanafunzi utakase mioyo yenu na kila uovu na kuifanya iangaze kwa kuimiminia nuru yake. Na Mungu aliyependa kuunganisha lugha mbalimbali katika ungamo la imani moja, awadumishe ninyi katika imani hiyo, na kwa kuamini awajalie kumwona yeye mnayemtumaini. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukieni Na kudumu kwenu daima na milele.
Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.